Mkeka uchani, auchani, bari cheza ushinde kwetu mkeka uchani, burudani.
Ya, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, timu yetu imeweza kutoa kimasomaso leo, tumepata ushindi. Ukitazama mechi ya leo na ya jana kama ulivyozungumza, mechi ya jana ilikuwa imeamuliwa na mwamuzi, hiyo lazima tukubali. Lakini tofauti ya mechi ya leo, mechi ya leo wachezaji wetu wamejituma kwa kiasi kubwa. Uwezo wa mchezaji mmoja mmoja ndio umeweza kuamua mchezo wa leo. Mimi niseme kitu kimoja, Simba ukiacha marefari, uwezo ndani ya pichi hawana. Umeelewa? Na ndio maana unaona hata tarehe 4 walishindwa kutufunga sisi. Sisi tukimtangulia Simba goli 2 hana uwezo wa kuzirudisha. Umeelewa? Sasa mimi nikwambieni kitu kimoja. Leo wenyewe mmeshuhudia mpira ulivyochezwa. Mmeona kila mchezaji amejituma uwanjani. Sasa hivi tuna mabadiliko kidogo, tumeongeza wachezaji wapya ambao kwa kiasi kikubwa wameongeza morali katika timu yetu. Lazima tukubali uwezo wa Bernard Morrison ni mkubwa. Sasa hivi Yanga inacheza sex football, umeelewa? Au tunasema decorated football, mpira wenye nakshi. Yaani hatuji tu uwanjani kushangilia magoli, hapana. Sasa hivi tunakuja uwanjani na mpira tuna enjoy. Yaani kuna vitu ambavyo tulizoea kuviona kwenye TV, hasa kwenye ligi ya South Africa. Sasa hivi tunaviona hapa Tanzania. Kwa hiyo ni kitu cha kushukuru kusema la kweli. Tofauti na wenzetu.
Asante baba.
David Morrison ni pesa, hiyo lazima tukubali. Wanayanga tumeshamsajili huyu mchezaji na amekwisha tulipa. Kitu anachotuonesha hatujawahi kukiona katika ligi kuu yetu ya Tanzania. Katika mechi zote zilizowahi kuchezwa hapa hatujawahi kuona mchezaji mwenye uwezo kama huyu. Ana uwezo wa kusimama katika juu ya mpira dakika 3, umeelewa? Nani anaweza pale Simba? Wewe niambie.
Hamna, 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 hamna. Hakuna.
Kwa hiyo mimi niseme kitu kimoja. Kwa mimi niseme kitu kimoja. Tunawatangazia hali ya hatari Simba. Umeelewa? Tunawaomba bodi ya ligi, kwa kuwa walipata sare tarehe 4, sisi tunawaomba tarehe 14 ni siku ya wapendanao, ni siku yao. Umeelewa? Sisi tunaomba bodi ya ligi hata mechi ya wapendanao tucheze nao hapa Taifa. Alafu tuone nani atamkaba Morrison, nione. Hakuna. Sasa baada ya kusema hivyo niseme Simba umeniuliza swali zuri kwamba kuna wachezaji wangapi wanaweza kumkaba Bernard Morrison. Ukimwacha Kapombe, sawa? Yaani mchukue Kapombe, mchukue Pasco hawa mwenye umri wa miaka 55, mchukue Nyoni pamoja na ule mwindi wao. Hakuna mchezaji hata mmoja anayeweza kumkaba Bernard Morrison, the Black Magic. Hakuna. Black Magic, BM3, hakuna. Hakuna. Kwa hiyo mimi nasema nawaomba Simba hata kesho tarehe 14 ni siku ya wapendanao, waje hapa halafu niwatangulie goli 2 nione kama watarudisha.
Sawa sawa kabisa. Tunaomba bodi ya ligi tarehe 14 Simba na Yanga tucheze katika mechi ya wapendanao kama kawaida. Yanga bingwa 2021. Yanga!